Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Oga Obinna na trenda kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya yeye kwenda mbele na kuweza kushare video kwenye ukurasa wa social media pale za kwake, ambayo inaonyesha kwamba ni kana kwamba amechoshwa sana na mahaters ambao wamekuwa wakimpiga vita vya maneno kutoka kushoto hadi kulia, na wale pia ambao wamekuwa wakimchimba sana bebi wa kwake demu wa Facebook. Na kwenye video Oga Obinna anaonekana akijifunza dhidi ya kulenga shabaha akitumia bunduki pale ya aina ya pistol pale. Na ukiangalia vyema kabisa jinsi ambavyo ana shoot pale, inaonyesha kwamba Oga Obinna amebobea zaidi katika ulengaji shabaha pale. Na wengi wameenda mbele na kusema kwamba hii hali ya Oga Obinna kujifunza kutumia bunduki ni kana kwamba ana try kuweza kusend message kwa mahaters wa kwake na pia mahaters wa demo wa Facebook ambao wamekuwa wakiwapiga maneno kutoka mwaka uliopita, ambapo walianza kupiga content pamoja, kukawa na mambo mengi yanasemwa pale eti Oga Obinna anamtumia demo wa Facebook. Na hata baada ya Oga Obinna kupostpone the weekly show na kuacha kufanya kazi pamoja na demo wa Facebook mwaka uliopita, bado vita zilizidi kuendelea pale. Na kilichosababisha The Weekly Show kuwa postpone ni kwamba hawa mahaters ambao hawataki progress ya Oga Obinna na pia ni wenye wivu wa success ya demo wa Facebook walijaribu jinsi ambavyo wezavyo kuweza kumgonganisha Oga Obinna na demo wa Facebook, na ikaweza kufanya wao hawana bond mzuri ya kufanya kazi, ikapelekea wao kuacha kupiga kazi pamoja. Na hata baada ya wao kuacha kufanya kazi pamoja, walizidi kumpiga mawe Oga Obinna na demu wa Facebook kwa sababu waliacha kufanya kazi pamoja. Sasa walikuwa wakitaka waanze kupiga kazi pamoja, na kuna wale ambao walienda to an extent mile ya ku body shame demu wa Facebook na kuweza pia kumtupia maneno ambayo ni ya kukera zaidi, na ni kitu ambacho sasa kimeonyesha kwamba Oga Obinna amechoshwa sana na wao, ndiposa akaamua kufanya hili zoezi, na kama atajaribu tena eti kuingililia demu wa Facebook ni kana kwamba watapigwa risasi ya makalio pale. Na video yenyewe Oga Obinna akijifunza pale ulengaji shabaha akitumia bunduki iliweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa na haya kusema. Raduko Kecha alisema, "It's like you have developed enemies outside there and you know look for ways of scaring them anyway." Na kuna huyu anaitwa Kamudhi One Hand Sharpshooter. Na kuna huyu anaitwa Anastasia Ngovo anasema, "You are training to kill us mafisi wenye tunakunyemelea ama tell truth to stay away from you." Barak Tony Tony, "This is the kind of play I want to know." Na kuna huyu anaitwa Matunga Velma, "Keep going, nitakam kutembelea my sisters kina Lola." Na kuna huyu anaitwa Mamake then alisema, "I once uplifted this gun under a pillow somewhere, let me tell you Maina." Na kuna huyu anaitwa Kwamboka Kenya alisema hivyo ndo Nyako atashutiwa akiendelea kuongea matope. Na mwisho kuna huyu anaitwa Shikanga Junior Mdaida alisema, na nani utafanya Tanzania wakuje kutufunza Kiswahili? Na Dorcas akamalizia na kusema, na ukipiga miss hiyo training tunahairisha hadi kesho. Guys, that's all for today. Na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali usisahau kuweka notification bell na kusubscribe pale, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.